Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyekuwa amepewa changamoto ya kuanza juhudi za kuunganisha eneo la Mlima Kenya kisiasa kabla ya kuunganisha Wakenya wengine. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amesema Kindiki amepotea Mlima Kenya na hilo ni hatari katika mustakabali wake siasani. Laban Shaban anaarifu.
Hata Rigathi walimtoa, umesikia kuna mtu Nyeri akuli ama kuna mtu amekufa? Waya matige guthaka na ithuĩ. Sasa sisi hatutaki tuseme mengi na hatutaki tuharibu, tunataka kusupport hiyo.
Kwa mara nyingine, gavana wa Nyeri ambaye ni mshirika wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alimjia naibu rais wa sasa Kindiki Kithure kwa meno ya juu na kumtaja kuwa mtu anayeukimbia mlima kwa hiari, na kulingana naye profesa amefinywa mahali.
Muthomi Njuki enda ambia deputy president awache uoga, hajafika hata nyumbani, ati atatolewa. Kwani akitolewa Gachagua amekufa? He has never come home. Tuambie ukweli, sababu anaambiwa usiende mlimani, we kazi yako ni kuunganisha Kenya. How can you unite Kenya when you have not united your home?
Mutahi anasema kuwa Kindiki pamoja na kuwa ana cheo kikubwa, anaelekezwa tu na rais hatua za kuchukua hata ikiwa hazimfai. Hivyo basi Kahiga anamtaka kuwajibika.
Muthomi asimame atuambie alikuja Tharaka Nithi lini. Kanyaga sababu anaambiwa ati akienda atatolewa, si atolewe. You get my point? He must start with us. Wakati Mungu aliangalia akasema it's time for Gachagua tuondoka, aliweka Kithure Kindiki, lakini hatukuwekewa deputy wakuwa anasukumwa hivi kama wheelbarrow, umwambie hapana, omia ala, ama nyinyi mnasemaje? Asitishatishwe, he is the deputy president of Kenya. Yes, yeah, wanamwambia sijui nini. What? Hapana. Kanadia.
We are one people.
Hata hivyo, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki aliyekuwa katika hafla hiyo alishibana na hoja za mwenzake wa Nyeri kwa kiasi fulani na kumshauri Kindiki awe kwa mstari wa mbele kuhakikisha ahadi za kabla ya uchaguzi zinatekelezwa.
Even with our deputy president, and we have told him, it is okay. We are happy we've got the deputy president. But that cannot be enough. Tunataka tupatiwe haki yetu ya maendeleo ambaye tulikuwa tumeahidiwa wakati wa uchaguzi.
Alipokutana na viongozi kutoka kaunti ya Embu hapo jana, Kindiki aliwashutumu wakosoaji wake na kusema kuwa yuko imara wala hatishwi na yeyote.
The people who are trying to distract what we are trying to do for Embu and for our region and for the country will also have an opportunity to explain what they did when they had their opportunity. Ama? It's fair game, isn't it? Yeah. Especially those who are given opportunity also for a year, for 2 years. So nikisema yangu ya miaka 2 na useme yako ya miaka 2.
Siasa za Kindiki zinatajwa na wengi kuwa si za makabiliano ikilinganishwa na mtangulizi wake Rigathi Gachagua ambaye anaitoa jasho serikali ya Rais William Ruto katika majukwaa mbalimbali tangu afukuzwe kazi kwa idhini ya bunge mwaka uliopita. Laban Shaban, NTV.